Jambo lingine, ofisi ya OCPD, yani Sub County Police Commander. Tumekuwa tukihangaika na gari inaitwa Krantaika. Tumesukuma mpaka kifua imetuuma. Lakini juzi mheshimiwa akatembea katika maofisi na akatuletea gari mpya ya Sub County Police Commander. Nafikiri mumeona. Piga makofi kwa hiyo. Kwa hivyo jinsi wimbo ilisema mengi tumeyaona, mimi sitaki kuendelea, mengi tumeyaona. Na tutaweka hiyo wimbo tukiusher in mheshimiwa. Si ndio? Tumeona mkono ya nani? TJ ukaribie kwa hiyo. Ukileta kitu kingine mimi navuta we kazi. Watu kitengo maalum tunafanya na wao kazi, si usiku si mchana. Hao wazee wa mtaa na wale wazee wa nyumba kumi pamoja na assistant chief na chief, wote msimame kwa pamoja mahali mlipo, mtambulike hata nyinyi. Kama unajua wewe ni village elder, nyumba kumi nini, hata pande hiyo simameni. Mheshimiwa, tafadhali angalia hawa. Hawa ni watu wanafanya kazi ngumu sana katika serikali yetu. Ndio yule mwingine umemuona huyo. Piga makofi hawa. Na nini nataka nishukuru mheshimiwa kwa sababu najua baadhi ya wale watoto ambaye wanafaidika kwa bursary ni watoto wa hawa. Hakuna jinsi ingine tunaweza kuwalipa isipokuwa kusaidia hawa kupitia kwa watoto wao. Hiyo ni number one. Number two, nilianza kwa kusema aliye na macho haambiwi nini? Kwanza kabisa kwa moyo wa dhati na kwa heshima kuu, napenda nishukuru mheshimiwa wetu. Mimi niliingia hii Rongai 2023. Sikuweza kujua mlango ya kuingilia ni wapi, mlango wa kutokezea ni wapi, ofisi ya DC ni wapi, na ofisi ya CDF ni wapi. Sikuwahi kujua. So nilikuwa nikitokezea pande hii, nikitoka hoteli naingia. Nikitokezea pande ile, nikitoka mambo zangu naingia. Lakini kwa sababu ya leo mlango ni moja, courtesy of Mheshimiwa Paul Kibet Chebor. Piga makofi. Mumeangalia ofisi? Mumeangalia ofisi? Hiyo ni kwa heshima na kazi ya mikono ya Chebor. Na ninaungana na wenzangu wale waliotangulia kusema Mungu azidi kukubariki sana na akupanulie mipaka. Mimi naongea kama pastor leo. Na akuongezee mibaraka. Katika kanisa tunasema, hatusemi baraka, tunasema mibaraka. Imuongezee nini? Mibaraka. Kwa sababu ya kazi mzuri ambaye ametufanyia. Ofisi hiyo mheshimiwa, hatukuwa na maji, tulikuwa tunahangaika. Kuna watu kila siku walikuwa wanabeba maji na mtungi, tukuje tumwagie ile washroom za maofisa. Lakini kupitia kwa ofisi yako, chairman wetu akituongoza, na huyu chairman ni mtu mzuri sana mheshimiwa, napenda nimtambue sana, na kamati yake kina Rose, kina Lemis, kina Muska, kina Parasa, oh, alisema Wafula. Hawa watu ni wa nguvu sana. Kina Lekishon, nimeshangaa kumbe ako na sauti. Piga makofi Lekishon. Kina Choice, kina Nyamboka, Kwamboka, sio Nyamboka. Hao watu wamefanya kazi mzuri na mheshimiwa tunashukuru. Wacha nisiende mambo mengi. Jambo la pili, tulipofika katika 2023 wakati tuliingia, sub-location zetu zilikuwa 35 sub-location. Yaani sehemu zetu za utawala za ma assistant chief ilikuwa 35. Lakini tunapoongea, mheshimiwa ameongeza sub-location kutoka hiyo 35, ukiongeza 15 inakuja 13, inakuja ngapi? Fanya hesabu ya haraka haraka. Inakuja ngapi? 57. Piga makofi kwa mheshimiwa. Hiyo ni gazetted unit, 57 administrative sub-location. Naye location tulikuwa nayo 17. Mheshimiwa akakuja kuongeza 4. Kwa hesabu ya haraka inakuja ngapi? 21. Piga makofi kwa ajili ya hiyo. Na hakukomea hapo.
Akaenda mpaka kwa serikali yetu kuu, akasema watu wa Boito, watu wa Boito, watu wa Boito wamehangaika kwa miaka mingi, hawana village elder, hawana chief, hawana nini. Mheshimiwa akasema tukingoja ingine ile ikuje, munipatie kwanza Boito. Leo katika notice board yetu tumetangaza application ya chief ya Boito. Wapi watu wa Boito? Wapi watu wa Boito? Weka mikono juu. Ndio hawa. Sasa nyinyi mulete mtu mkakamavu ambaye atafanya kazi na mheshimiwa, aandike kazi ya chief location ya Boito. Na hakukoma hapo, mimi naendelea na hadithi zake, si zangu. Akaenda mahali inaitwa Sinendet. Wapi watu wa Sinendet? Wapi watu wa Sinendet? Akasema hao wamehangaika kwa miaka mingi bila sub-location, wakapewa sub-location inaitwa Sinendet sub-location. Na katika mila ya Kikalenjin tunajua Sinendet inatumika kufanya sherehe na mambo mazuri katika jamii. Piga makofi mheshimiwa kwa hiyo. Kwa hivyo mimi saa hii nikirudi ofisi tarehe 20 tumefunga hiyo chapter ya application na tunaanza recruitment. Tukifika mwezi wa 3 ama mwezi wa 4 tuko na new officers katika hizo location na sub-location. Hiyo nimesema. Jambo lingine, ofisi ya OCPD, yani Sub-County Police Commander. Tumekuwa tukihangaika na gari inaitwa Krantaika. Tumesukuma mpaka kifua imetuuma. Lakini juzi mheshimiwa akatembea katika maofisi na akatuletea gari mpya ya Sub-County Police Commander. Nafikiri mumeona. Piga makofi kwa hiyo. Kwa hivyo jinsi wimbo ilisema mengi tumeyaona, mimi sitaki kuendelea, mengi tumeyaona. Na tutaweka hiyo wimbo tuki-usher in mheshimiwa. Si ndio? Tumeona mkono ya nani? TJ ukaribie kwa hiyo. Ukileta kitu kingine mimi nafuta we kazi. Kwa hivyo tuliendelea mheshimiwa katika mambo ya 100% transition. Na tukakushukuru ulikuja na bursary ili to make sure presidential directive ya 100% transition tumetimiza. Tumetembea na hawa wazee kila boma tukitafuta watoto wenye wako nyumbani. Na kwa heshima na taadhima kuu, napenda mheshimiwa ukiwa hapa nishukuru hawa principals. Hawa principal, machifu wetu wamepeleka watoto bila viatu, bila uniform, lakini kwa heshima yao wamepokea hawa watoto wote. Piga makofi kwa principals wetu. So asanteni sana principals. Na la mwisho mheshimiwa, tunaomba tukiendelea hivyo utuongezee magari ya OCS. Kuna OCS Majani Mingi, kuna OCS ya Solai, wote hawana magari, ni wengi. Tutakupatia hiyo ili utushughulikie. Na kwa hayo piga makofi, lakini mara hii nataka upige makofi tukitumia 5 factorial. Unajuanga factorial? Hii walimu wanajua hiyo, si ndio? 5 ngapi Mr. Gitau? 5 factorial. Tunaanza namna gani? Tuende moja. Hiyo ni mazoezi tu. Wapi yule principal anajua kabisa hiyo? Hiyo hamjui. Kama hamjui hiyo, mimi naweka yangu sasa ya administration ya makofi matatu ya Nyayo. Moja, pili, tatu. Karibu mheshimiwa. Asante. Funga. Funga.